Hello, ni Kevin Msuya. Naomba subscribe, naomba like, naomba comment, naomba bonyeza click hapo chini ya subscribe ili uweze kupata video zangu nyingi zinazohusiana na masuala ya uchumi, masuala ya fedha, masuala ya maendeleo. So cha muhimu naomba bonyeza hiyo subscribe, hiyo kengele hapo chini ili uweze kuwa moja kati ya watu unao subscribe video zangu na utakaosikiza video zangu zenye masuala ya uchumi, maendeleo na vipi unaweza ukatoka ukauaga umaskini. Ni Kevin Msuya Show. Naomba bonyeza click hapo chini ya subscribe. Ni Kevin Msuya Show. Wewe ni wewe, hakuna kama wewe. Hakuna anayeweza kureplace wewe. Hakuna anayeweza kupendesha mapambano yako kama unavyoendesha wewe, na hakuna anayeweza kuishi kama unavyoishi. So cha muhimu, jikubali, naamini kwamba lolote linawezekana chini ya hii dunia. So jikubali, amini wewe ni wewe na pambana tena vya kutosha. Kama wewe umekubali kupotea, umekubali kupoteza mwelekeo, mimi kwa upande wangu sijakubali hata kidogo, sijakubali. Bado na imani kwamba one day nitafanikiwa, one day nitashinda. Bado na imani nitashinda kwa njia yoyote ile pale. Waswahili wanasema hata kwa bao la mkono, bao la Maradona. Fanya juu chini, issue tu ni kushinda. Uage umaskini, pambana vya kutosha, uage maskini hata kwa bao la mkono. Usikubali uzaliwe maskini ukafa maskini. Kuzaliwa maskini kufa tajiri, hiyo ndo nzuri. Na imani kabisa God yuko upande wangu, na iko siku ataniondoshea mambo yote yale ambayo yanayo nipa vizingiti vya mafanikio. Ataniondoshea maumivu, ataniondoshea stress, ataniondoshea shida, ataniondoshea umaskini. Na imani kabisa atanibariki utajiri na bado atanipa afya, afya isiyokuwa na ukingo, afya iliyo na afya ya kamserereko, afya ambayo ni nzuri na inayo na utajiri ambao hauna mwisho. So cha muhimu, pambana. Pambana sana kama anavyopambana na imani sana kama anavyoamini mimi. Mafanikio na mimi kikweli, mafanikio na mimi ninaapa na naazimia kabisa kwamba nitaishi nayo. Nitaishi nayo pamoja mafanikio na mimi. Sikubali kuishi na umaskini mimi. Nitaishi na mafanikio. Kwa sababu gani? Nina sababu kuu, nina uwezo, nina akili, nina nguvu, nina elimu, nina kila kitu, nina afya. Kwa nini nishindwe? So nitaishi nao na nitabadili maisha yangu, maisha yangu yote nitabadili. Nitatoka katika janga lile la umaskini na nitayapeleka katika janga la utajiri. Lazima nitamiliki utajiri, huku nikiwa natambua kabisa hakuna hata mmoja yuko tayari kwa ajili ya kuja kunisaidia au kunibadilisha maisha yangu. La hasha, ni mimi mwenyewe ndio wajibu wangu wa kuweza kubadili maisha yangu ya kuweka katika level nyingine. So na imani 100%, one day yes, hata kama kwa bao la mkono. Na ni lazima utambue kwamba nani ambaye yupo tayari kuja kukupa kila kitu, nani yuko tayari kuja kukusaidia kila kitu, kukupa huduma zote. Utapata jibu, hakuna hata mmoja zaidi ya wewe na Mwenyezi Mungu wako. So cha muhimu, nenda kapambane, nenda kapambanie ndoto zako, nenda kapambanie malengo yako, nenda kapambanie maono yako, nenda kapambanie shauku yako, ipambanie kwa hali na mali. Afu uzuri zaidi, ipende, ipende kazi yako, penda sana haso zako kwa hali na mali, zipende na zipambanie kwa vya kutosha, huku ukiwa unaamini kwamba, unaamini, amini kabisa 100% kwamba umezaliwa kumiliki vitu vikubwa, umezaliwa kumiliki au kuendesha mambo makubwa. Na ukishakuwa na uwezo wa kutambua hiyo kwamba umezaliwa ili uweze kumiliki vitu vikubwa, utashinda jambo lolote lile ambalo utakalolianzisha hapa chini ya jua. Utashinda lolote ambalo utakalolianzisha hapa chini ya jua, kwa sababu kwanza unaamini kwamba wewe una uwezo wa kumiliki mambo makubwa. Sasa kazi ni kwako. Ni Kevin Msuya, naomba subscribe. Naomba click hiyo subscribe hapo chini ili uweze kuwa miongoni mwa wanachama wangu wa subscribe na utakaosikiza video zangu zinazohusiana na masuala ya kutoka kimaisha, toka level maskini mpaka level utajiri, toka chini mpaka level ya juu. Wewe kama wewe ni lazima uwe na maamuzi thabiti. Lazima uamue kabisa ni wapi unapotaka kufika, ni wapi unataka kuishi, wapi unatamani kuishi, na ni lini utayaishi hayo hapo mahali unapotaka kuishi, na njia mbadala za kufanya mpaka uweze kufikia mahali ambapo unapatamani.
Pia kama usikate tamaa mpaka ufikie mahali pale ambapo unapatamani pa kuishi. So cha muhimu, jaribu kuweka imani kwamba ninataka niishi sehemu fulani na nitafika tu kwa lazima, kwa hali na mali. Na ni lini nitafika, mwaka gani, au kuna kitu gani nataka nimiliki, nitakimiliki mwaka gani, na kwa njia gani nitavipata. Ikishindikana, tafuta njia mbadala ambayo inaweza ikakusaidia ukafikia hilo lengo lako la kuishi. So cha muhimu, jaribu kuwa na ndoto na malengo yako hapo kichwani, na yapambanie tena kwa hali na mali, kwa gharama zozote zile, huku ukiwa unatambua kabisa matatizo, makosa, big risk ndizo gharama ambazo kubwa unazotakiwa kuzilipia ili uweze kupata mafanikio makubwa. Sasa ukiwa unaogopa risk, unaogopa matatizo na unaogopa failure, huwezi kufanikiwa. Lakini kama utaziogopa, ndizo gharama unazotakiwa kwenda kuzilipa ili uweze kupata mafanikio makubwa na kumiliki vitu vikubwa, kupata mafanikio yasiyokuwa na ukomo. So cha muhimu, hebu jaribu kusimamia hapo kwenye hicho kipengele cha kujaribu kusimamia riski zako, matatizo yako na makosa yako uliyofanya. Cha muhimu usirudie kosa, kosa ukirudia kosa ndio kosa tena. Yes, kazi kubwa unaotakiwa kufanya kwa gharama yoyote ile pale. Yaani ulipe gharama yoyote, kazi ambayo unatakiwa kulipa, ulipe gharama ya aina yoyote ile, kwa hali na mali yoyote, ni kufanya kazi kwa ajili ya nafsi yako. Fanya kazi kwa ajili ya nafsi yako, lipa gharama yoyote, lakini ni kwa ajili ya nafsi yako, na si kufanya kazi kwa ajili tu ya kumnufaisha mtu mwingine. Unamnufaisha mtu mwingine, mtu mwingine aka anaitwa boss. Wewe unapambana, unatoka jasho, unaumia vya kutosha, kisa tu ni boss. Mwili wako unaumia, kila kitu nini, vyote vyote, magonjwa na nini, kila kitu kwa sababu ya boss. Hapo unakosea. Jipende wewe, simamia wewe, simamia imani yako kwamba unafanya kazi kwa sababu ya nafsi yako. One day yes, nafsi yako itakuja kukushukuru kwa kwamba ulipambana tena ulipambana vya kutosha. So cha muhimu, jifanyie kazi wewe kwa hali na mali. Jitoe mwanga kwa ajili ya nafsi yako. Pambana vya kutosha kwa ajili ya nafsi yako. Wekeza biashara zako kwa ajili ya nafsi yako. Save pesa yako kwa ajili ya nafsi yako, sio kwa ajili ya bosi wako au kwa ajili ya mtu mwingine. Anza wewe kwanza, ukishafanikiwa ndio utasaidia hizo nafsi zingine. Kwa hiyo anza na nafsi yako kwanza. Amini, amini, amini kabisa kwamba una uwezo na asilimia 100 kubwa ya kuweza kufanikisha jambo lolote lile. Kama usithubutu kukata tamaa, usithubutu kabisa kukata tamaa mpaka pale utakapomiliki kitu ambacho wewe umebarikiwa, kitu ambacho wewe ulikuwa unastahili kabisa na stahili ya kumiliki hichi kitu, na stahili kabisa. Cha muhimu, weka kwenye mindset yako, kwamba ukirudia jambo, ukirudia kosa lile lile mara kwa mara, usije kutegemea mambo mapya yatatokea kwenye harakati zako. Kama kosa ni lile lile unalolirudia, haliwezi kubadilisha, litaleta yale yale makosa mahasi, makosa hasi. Haliwezi kuleta mambo chanya au mambo makubwa yenye faida. Kwa hiyo cha muhimu, mjaribu kujikaza sana, usirudie kosa lile lile. Na NB ya kuzingatia kuliko yote, kama hujazaliwa katika familia tajiri wala hujatokea katika familia tajiri, sasa ni wajibu wako uhakikishe 100% kwamba familia tajiri inatokea hapo wewe ulipo, inatokea upande wako wewe. So cha muhimu, pambana vya kutosha. Ni KEV Msuya Show. Naomba subscribe.